Naitwa Leslie Weston Luoga, ni mtendaji wa kata ya Milo. Nishukuru ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Ludewa kwa kutuma mwandishi wa habari na mawasiliano serikalini kututembelea katika kata ya Milo kwa ajili ya kukagua miradi ya maendeleo. Hapa tulipo ni shule ya msingi Mapogoro ambayo tulipewa fedha za busti kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ambazo ni shilingi milioni 81 ambazo tumefanya kazi ya kujenga vyumba vitatu vya madarasa pamoja na madawati ya wanafunzi. Lakini pia tumejenga matundu matatu ya vyoo. Vyote hivi kwa ujumla vimekamilika, kwa maana mradi tulianza mwezi Mei na ilipofika Julai umekamilika. Na mwaka huu vijana wetu au watoto wetu waliohitimu darasa la saba wamefanyia mitihani katika vyumba hivi. Lakini nipongeze juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha hii ambayo imeweza kukamilisha madarasa haya, kwa maana tulikuwa na upungufu, lakini yeye ametuwezesha na tumefikia hatua nzuri. Lakini haya yote tunajua ni jitihada pia za Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kamonga ambaye ni jemedari kweli. Tumeona akiipigania sana wilaya yetu ya Ludewa kuhakikisha anatatua kero kwa wananchi. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa diwani Robert Njavike ambaye amekuwa akichukua changamoto na kumpelekea mbunge na mbunge kuzifanyia kazi. Kata ya Milo ni miongoni mwa kata zinazofanya vizuri. Tumekuwa na miradi mingi sana. Kama nilivyokwisha kutanguliza kwamba tunampongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituletea shilingi bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa mradi mkubwa wa maji kijiji cha Mavala ambao sasa upo hatua za mwisho. Tunaipongeza sana serikali yake na tuna imani naye sana. Tunaamini kwa hatua hii tutafika mbali. Lakini sio hivyo tu, tumepata fedha kwa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa madarasa mawili na madawati ambayo yalifadhiliwa na mradi wa TASAF. Lakini pia tumetekeleza mradi wa ujenzi wa shule ya msingi darasa moja, shule ya msingi Luvungo. Lakini pia tumetekeleza mradi wa ukarabati wa shule ya msingi Ikalo darasa moja. Lakini pia katika kata hii ya Milo tumetekeleza mradi wa bwalo la wanafunzi ambao umejengwa pale Milo mwaka jana 2022. Lakini sio hivyo tu, tumeendelea kuwa na miradi mingi. Sasa hivi tumepata pia fedha milioni 90 kwa ajili ya ukarabati wa shule ya Kongwa pale Mavala, ambapo shule ile imechakaa sana. Lakini tunashukuru juhudi zote za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na diwani wetu kuona sasa tumepata fedha na sasa tuko kwenye maandalizi ya kuanza ujenzi, na ninaamini kwamba mwezi huu wa Septemba tutaanza mradi wa ukarabati wa madarasa hayo ya shule ya msingi pale Mavala, na itakapofika mwezi Novemba tutakuwa tumekamilisha tayari kwa matumizi yanayoendelea. Baada ya kusema maneno haya, kwa namna ya pekee niwashukuru pia wananchi wa kata hii ya Milo kwa kujitoa kwa dhati kwenye maendeleo. Tunafanya nao kazi vizuri, ndio maana tumeweza kutekeleza miradi mingi, na bado tunaendelea kuiomba serikali iwe na imani na kata ya Milo kuendelea kutupa miradi.